Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tunaexpecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Yaje wase Alberto Maisha States hapa hivi, nimekamcheki truck weekendi.
Maisha States, Maisha States.
Sijakuwa huku for a while but hii place yetu ni kama bipolar Minnesota bana. Kuko spring kidogo, kuko winter tena. Last week temperature ilikuwa sijui ni 10 degrees Celsius. Leo iko minus 9. 20 imeshuka hivyo, yani tuko opposite leo. Lakini najua ni hii wiki tu, ni ile tuseme hii wiki tu ile kama tuseme tuna approach spring basically. So najua tu itakuwa tu ni hii wiki, alafu ta improve kidogo at least. Nimeseti kamera hapa mbele, sijui kama itaingiana. Turecord kama tunapiga raundi. I don't know. I don't know. Natry kuona kama ina balance. Ukarabati hapa hivi. Sasa najua nini yangu ilivunjika, alafu hauwezi stick anything kwa baridi, inaanguka tu, unaona. So hopefully hii itakuwa na hata sijui kuna stability. Niamua kutumia kamera big hapa hivi, but sina kitu yote inaweza stick. So I'm just improvising tukiendelea. So maza sijui niende wapi sahii. Nishacheki truck, sitaki kurudi home sahii. Nimeacha tu nipige raundi raundi zangu mwenda. Tuone mnaendaje. Niko hapa kwa truck by the way. Acha ni back up nimuone. Niko kwa truck hapa hivi usikii. Nimeangalia truck ya wife hapa hivi. Ndio hiyo truck yake hapo. Alafu na hii Mark ni ya best yangu, alafu truck zangu mbili ndio hizo basi. Naona Al Haul, hii sijai drive karibu one year almost sasa. Exactly one year. Unaona hiyo truck ya red hiyo imekaa tu hapo wazee. Hii hapa kuanzia hapa. These are my trucks sasa, unaona hiyo? Freightliner na Volvo. Volvo ni chafu, niko job on Monday kama kawaida. Hii ni weekend hiyo ski. So ndio hiyo bana. So sijui niende wapi bana, hata sijui nipeleke wapi leo. Ama nikaangalia mandege airport huko hivyo. Watafunga though. Hiyo place inafungua by maybe na 1 hour to go. Ama to drive two around. Pia naweza ni sororo kama van ama tuende si hata sijui tuende wapi sasa. Wetu, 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 wetu. Na vile snow imemwagika. Yaani ilikuwa tushaanza ku warm up kidogo tena bipolar tena Minnesota ndio hiyo imekam na snow. Kumbe mwagika karibu sijui 6 inches. Anyway, so ndio hiyo bana. Acha tuende tu. We'll figure out where to go. Nafaa kuenda kubuy a little bit of groceries kama sijui ni nini watu niita bread, vitu kadhaa kadhaa, lakini sitaki kwenda huko saa hii. Sitaki kwenda home, nimekuwa home the whole day. Mtu yeye amenifuata kila mahali. Hiyo mtu yeye kamwerevu sana usikia. Na kamingi asema ananipatia, ananiomba phone nampatia. Anafungua app, alafu ananiambia app is, app is, alafu anakaa. Alafu anamwekea ile phone holder. Anakaa hapo na mimi anajua sasa hii nikishakalia huyu mzee hakuna mahali anaenda. Unaona? Ameniweka hapo kwa hao yani for the whole day. Lakini sawa tu. Sasa ndio ingia road hapa hivi. Hiyo ka weird kurecord kana drive kwa hizi manini, hizi ma streets za mtaani hizi. Kitu uone. Labda naweza drive kwenda airport hivi itakuwa a good drive. Tukibonga bonga alafu kirudi maybe ndio ni cut off nifanye shughuli zangu. Au sio? Kuna baridi leo iko minus 9 degrees Celsius. So ni baridi vibaya sana. Kama bring drone pia siwezi fly drone, kuna upepo sana. Yaani it's cold na kuna upepo pia. Kwani kamera sijawasha bana? Imenizimikia tu niaje. Hebu tuanze tena. Hiyo time moja naongea ongea kumbe naongea peke yangu. Sawa, na record sasa. Ah, hizi three camera system. Mtu akiwa na three camera system ndio ikuwe na view. Naona kuna lake hapa imefreeze bado. Kuna wase bado kwa lake. Itembee frozen lake. Ah, sasa ni late kidogo. Inafika kama say, unajua nini winter yoga na phenomenon fulani by kitu kama 4 something inakuwa giza. But sasa hivi tunaenda towards spring, kutakuwa sun itaenda down, sunset ni kama 5:50 karibu 6 hivi. Alafu tuko the correct time in the spring, so move 1 hour mbele. Sijui kwa nini why they do that, but hiyo ni kama daytime saving, whatever they call it. Naona kuna duka moja kuuza maplane, but sitaki kwenda huko. I'm not willing to spend any money today. Naona so tuende tu airport, tuende airport tuone kama hiyo place bado iko fiti. Naona sina camera though. I don't know what I'm gonna do. Nitumie simu. Sina kamera kabisa. Sikupanga hiyo mpango, nilipanga tu kukaa hapa hivi niangalie truck alafu nirudi. Sasa imekataa. Tukasikiza ngoma hapa ya itwaje Bensoul NBN Extra Pressure. Oh. Sijui asitaki kuiplay taribo vida.
So ndio hivyo bwana mazee, hii kazi mazee nijua nikuwa home alafu weather imeharibu job vibaya sana, but si mbaya though, si mbaya, ni unexpected. Ile the whole of December kulikuwa na snow, the whole of January snow, ikapungua kidogo tena February ndio hii wiki imemwagika ni aje kutoka Tuesday, Wednesday, so Thursday ni kurecover, lakini ile job tunafanya iko imeanza kumelt snow na kila kitu, so sijui tutaendaje sasa after that, taona vile kutaenda. Mtu kwa hii kamera kubwa hapa ndio tuone view yote kabisa, lakini ini yangu glue ilikatika, ilikuwa too cold mpaka glue inakatika. Aya, kumbe ilikuwa hapa ni -7. Ala, ama huko ni baridi sana. Mbona inakaa weird hivyo? Nimebundle up by the way, nimevaa hoodie kama mbili. Kuna moja sweatshirt ndani, alafu hoodie juu yake, alafu na jacket pia. Sitaki mchezo bana. Unaona? Hii baridi mazee uchezagi naye. You never know. So hapa tumetoka mtaani tunaingia freeway. Ukiona barabara itakuwa freeway from hapa hivi. Tusha exit hii place ni freeway all the way. Maybe wacha tuende airport. Tuende airport tu by the way. Itakuwa poa tukienda airport. Itakuwa fiti hivyo. Airporto. Airporto. Tumeenda hiyo place mara mob now, sijui hata. Yani I don't know. I'm doing it every day sasa imekuwa ni kama routine. Anyway, so ndio hiyo bana. Hapa ni bipolar vibaya. Iko na watu wanapenda kuona barabara ya States. Mtaka kuishi hapa hivi. Kuna msemo mmoja hapa nipigia, ameandikia message, ilikuwa I think ilikuwa TikTok DM ama comment sijui. Alisema ati yeye anaplan kuja States lakini parents wake wamesema asikuje States. Sasa tunaniambia huyu msee nini bana? Unajua mimi hata mimi nilikuwa hivyo. Paro kama my dad alikuwa so against kuja States. Alikuwa against kabisa yani. No way, Albert, no way. Somebody else, not you. Alikataa kabisa. Nikamwambia lakini dad, daddy unajua ni mpango, akakataa kabisa. Alikataa hiyo story. Nikienda embassy mara ya first hata sikumwambia, nikanyimwa nini visa. Mara ya pili nikaenda nikamwambia, akanipatia bank statement, nikanyimwa bado juu ile ya first. Sikusema family ties, nilikuwa try kujikuwa mjanja yani. Nikaenda the third time a couple of months after nikanyimwa, nika give up na hiyo story. So get green card sikuambia my dad niko na green card. Ah man, nikaga hivyo bana. Sikumwambia niko na green card by the way. I didn't tell my dad. Ninyamazana na hiyo story kabisa, nikanyagia. Umeona? Hivyo tu ile tu out of I don't even know what I was thinking. Sikumwambia. Ina kama ananikatia. Lakini what happened anyway? See, nilikam na green card huku States, alafu eventually kabring mother na mbuyu come visit. Nikafailia mother akabaki, mbuyu akarudi home 2-3 years, akaona ah, hizi ishi peke yake, akarudi hapa akajoin mother. Unaona? So siku hizi wanaishi hapa wote. I don't see them every day, lakini najua mahali wanaishi. Wako hapa tunaona. Kama leo wako off weekendi, if I want to see them, I could. Ni vile my daughter ameniweka bumper ni aje. Unaona? Daddy, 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 daddy. Yaani asiponiona half an hour ananitafuta. So kama paro wako wako against kuja States, I get it. Maybe ni ile tu they are trying to be overprotective, which is true. Hata mu feel kama kind of like I own my kids, but musa mwacha ni try nisikuwe too attached. Unaona, nikue niseme tu niko free kidogo, niseme tu I'm not attached, but I know what's gonna happen. They'll move out, they won't come back, it's okay. Na kwa nini, I'm trying to get used to it. Unaona? Kuna so many things zinaweza come States. Kama mimi nikianza channel iko Maisha States, nitakuonyesha how life is in America. Umeona, ilikuwa hivyo, ilikuwa very I had a lot in mind. Kusemaje, unajua ukido video unaangalia context. Kama sahii kuna Wisconsin ndio the next state, iko hapa Wisconsin, the next state. Sawa. So if I wanted, ningeingia Wisconsin alafu niende straight ama hata sijui niende wapi. Should I go? Acha niende tu hapa kwa freeway. Tuende the whole stretch. So ningeenda kama Wisconsin, tafute point of attraction, ni visit, ni document, ni post. Unaona, that was the plan by the way. Nikianza ilikuwa hivyo kwa sababu my kids, the youngest alikuwa sijui ni 7, alafu the oldest middle child alikuwa 9, alafu ile mkubwa wao alikuwa 10, 11, 12, 14, 13, I think 13 by then. Umeona? So nikasema ah, sasa hiyo nianze kubamba life na rent gari na make video nikirent gari nikienda. I had those plans by the way. Ah, wife ashaniambia, "Oh, I think I'm pregnant."
Tukaanza tena from zero. Unaona? That's what happened to me. Tulianza from scratch tena, ile brand new kids, brand new everything, tukaanza from scratch. Unaona? So sijai recover bado. So until my daughter agrow, akuwe old enough ile kuwa independent, then I can start traveling. Lakini at the moment, hiyo story ya kutravel, bye bye for now, bye bye. Unaona, haiwezi work. So ndio story ilihappen ya hivyo. Lakini that was my plan. Na fly naenda hata Florida, nachukua attraction, narudi, na create tu ile kama ka amateur documentary, alafu niende kwa pro as I do it. That was the idea, kwa sababu unajua sometimes ukitravel kama una reason, you don't really know, sema tu, what do you do? Lakini haijai work. So I'm stuck in Minnesota raising my little one, no, little girl. Watu wangu niko na my oldest ni a girl, sijui kama ni girl, ni kama adolescent sasa, ni teenager sahi. Alafu my son, my other son, alafu my daughter ndio the youngest, ako 2.5 hivi. No, so they're getting older, so it's about time nianze kuretire, niseme, ah, shamaliza hii story sasa. Not that soon though, ita take some time kidogo. Hii ni kwa mpango yangu though. I was hoping I'll travel, nione one places. Hii kamera nikalia vibaya, sijui kwa nini. Anyway, mtaona kile mtaona tu. So what do we do, man? Sijui. Lakini that was the idea, ilikuwa tu kutravel, ni travel travel, nione places, ni document, nikuwe na memories. Haiku work the way I wanted, but it is what it is. What do you do? Ikabidi tu nikaa hivyo sasa, nikaanza kusema tu, wacha ni make video hapa hivi, ni keep consistency. Nikalearn I can stick a camera in the car, alafu ni drive, ni make video. Naona kama leo sijaenda job the whole week. Imagine nilikuwa job Monday na Tuesday, lakini siku record anything. Kasema, ah, na record Wednesday. Kuangalia weather, snow. So sina video yote ya trucking mpaka next week. Ona, so bear with me wala wasa wanapendanga video za trucking. Unfortunately, there's nothing I can do at the moment mpaka tuende baadaye tuone kutaendaje. Unaona? Naona construction imeanza, wamefunga funga mabarabara from next week, so tutakuwa tuna do job full time. I hope so. Nimekuwa broke kiasi. Unaona? Kama zee pia wife yangu amekuwa broke, amekuwa job tangu Januari, lakini yeye hajakuwa broke for kama mimi, ile tu weather inakatia, alafu inabidi you spend the money you have. Yeye ni ile ako very irresponsible na do. I don't know what to do. Unaona, nimetry kumfundisha, unaona, asiyefunzwa na mama funzwa na ulimwengu. Nimetry kumfundisha, namwambia, mazee, najua hii do, mazee, lazima uichunge. Aski, I don't know what to do. Unaona, nimejaribu sana, nimwambia, unajua hii do, mazee, lazima ukuwe careful naye, lazima ulearn how to spend your money. Umeona? If you don't learn how to do that, utakuwa in trouble. Utakuwa tu kila saa unatry ku catch up na life na ingiani. But what do you do? Nimemwambia mara mob sana, asikiangi. So what am I supposed to do? Oh man. Unaona? Anyway, ni hiyo story yake sasa. Unapata ako broke, namwambia you can be broke like that. Lakini yoga hivyo, unajua musema sometimes ni kama uko na watoi, raise them to be independent. Itakuwa poa hivyo. Just raise them to be independent. I think that's the safest bet you can have. Juu ukiwa raise kuwa dependent, unapata by the time they need to be making their own decisions, doing their own thing, it's a new concept to them. Mpaka hata hawezi understand nini unafanya. Naona sasa inakuwa a little bit harder on them. Raise them to be independent as much as possible. Raise your kids to be independent. Wanajua ku make decision, wanajua kutumia do, unampatia kama 100, unamwambia ni aje. Nasema tu example, by the way. Unamwambia ni aje, okay, how much do you have? Okay, toa $20, hiyo ni taxes. Baki na 80. So hiyo taxes ni kama ana save. So by eyes, I don't know, maybe ali skip stage ya life. Unajua, mi sikuraisiwa kuspend do like carefully. Nimelearn the hard way, to be honest. Lakini wife ni kama hajailearn hii concept juu mi ndio mulipa bill zote. Nikimpatia bill na complain, I don't have money. Sasa namuuliza leo nafika home, mwambia ni aje, nipatie bank statement yako nione how you spend money. Namuomba nione ni aje. Turudi back 3 months nione. You'll see it, by the way, you can tell when somebody is irresponsible na pesa yake. You don't need to go far kuiona. Utaiona tu. Utaona, what's this, what's this, what's this? Umeona? So namwambia paka alafu baya ni ile Watu kama hao ni ile ukimwambia kitu, "Hey, do this," ukimpatia advice. Kuna wase wengi kwa hivyo, by the way. Hata kuna wasee muona ati Albo, wewe ulikuwa na green card, ulibahatika kupata green card, so una advice wase nini na wewe ulipata green card bahati bahati. Nishaambia mtu ati how to get a green card? Ah, sijaisema hivyo. Musema tu whenever that thing pops up, una apply. That's it. Just apply for it. Alafu sawa story. That's what I did. Bahati mi ndo nilidecide. Si mi nilidecide, by the way. Nili apply nikaachana naye. Ile tu you apply and you forget about it. Alafu unasahau, unaendelea tu na life yako kama kawaida. Ili come through. Si mi niliamua. So the least you can do ni ile apply. I mean, ni kujaza tu form. It might take you 10 minutes. I think 15 minutes of your life. Jina yako ya pili, but last year ilifungwa, of course, ni administration iko na shughuli zake zingine, umeona? Ni kama vile tariffs zimekuwa, ameambiwa president, ameambiwa having tariffs kama president ni illegal. Only Congress can do that. Amejam ni aje, lakini sawa sawa tu. Unaona? Why is he taxing us kama president for nothing? Unaona? Juu hata sijui, mi sijui, kuna watu wengine wenyewe si understand, I don't understand. Sijui ni incompetence ama ni grifting, one of the two anyway. So ndio hivyo bana. So sema unajua unaangalia hii kamera, sijui itakuwa poa. Iko mbaya, bahati mbaya wazee, sijui. Unaona? Naona kama inakaa vibaya sana. Iko kama 2/3 barabara iko 2/3, alafu sky iko one over one third. So sijui kama itakuwa poa. Anyway, hopefully. Na isolve ki warm up kidogo ama gari ikidrive kidogo. But ndio hivyo. Wase wengi waga hivi, if you don't know something, just be humble enough to learn, alafu ndio implement. Because suppose somebody who knows something akwambia kitu, alafu semeaje, "I'm not gonna listen to all the stuff they're telling me, nda ignore tu." Do you know what you're doing? You're digging your own hole. Ile utaanguka hapo ndani. Juu mimi sikuwa naambiwa, sababu sema kama mimi nawaambia kitu nime experience, kama uko smart enough, najua watu wengi au getting, kuna those few, wale few wale au wana kama the fact that they see my ugly face on TikTok, but I'm not so good looking, I'm just average. Wanaona kama they are offended ama wako envious, naona. Ukiangalia kama niko States, unaona, ah, huyu msee ako States anaturingia ringia hapa hivi. Basi sikuringa bana, mimi niko tu hapa. I happen to be here. Nisema tu at some point, let me start documenting my life. Inasaidia mtu ile mpatie uone kama unajua kuna, okay, to be honest, niangalia so many people were doing content up kwa YouTube, alafu iko more, iko tu neutral na negative. Nothing was positive. Nikaona okay, ile tu sample. Let me encourage somebody ula ana think about this vitu, akuwe na ile morale, aone, hey, unajua nini? These things is possible. I can do this. Msee ameanguka ama nini? Kagari imeanguka hapa mahali. Eh, uski haki ya nani? Wala la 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 la. Liroll over. Liroll over huyo. Anyway, tuendelee. Nikaona tu acha niongee positivity kaza saidia mtu. Ule tu if you have the right mind, you're thinking about this. Hata mimi I was thinking about these things. Kudanganyi, by the way. Mimi sema tu naona life yangu itakuwa States. Nilijua, nilikuwa najua tu. I knew it already. Naona. I knew it. I knew that's exactly where I'm headed to. Ndaenda kuwa States one of these days. It's like I just knew it. Sikuwa na prepare kwa tu hiyo ndio ukishajiambia umejiambia. Energy mind ina focus na hiyo place where you wanna be. Alafu una stick hapo hivyo. So I knew that already, to be honest. Sisi wadanganya tete, I never thought about it. I thought about it day and night. You want me to be honest? Ukweli kabisa. One day kafunguka. Nikaenda niko hapa hivi. So nimesema kama kuna anybody ule anaona kama you can do this too, man, go ahead. Think about it. Barabara zinakaa hivi. Naona kuna freeway. Hata Europe nafikiri, sijaenda Europe bado, maybe unajua nikikaa huku hivi niko very limited. Niko tu na green card na sina do. Sahii I have a little bit of money. Naweza hata naweza fly mpaka London alafu ni kae 2 more days huko. I can do that. Naona. Alafu niendelee Kenya, niende Dubai, nishuke nikae kidogo. It's possible to do that. I'm not a big deal. Mimi ni mtu wa kawaida tu. So it's things I can do. Ni ile tu commitment ya watoto. Kuna wase hukuja hapa States, they have one child, alafu they don't have any more children. Wanawachia hapo. Wanamalizia game hapo, wasema, "Ah, this is enough. I don't want more kids." Wanaachia hapo. So mi sio type, musema nimekuwa na watoi. Ni kama I always wish that I had more kids. But sahii nimetosheka. Unaona, niko four, that's more than enough. Si rahisi, by the way, to raise four kids. Financially ni draining.
Especially kama uko na wife kama wangu ule ako ile, she's not good with spending money. I'm gonna be honest, by the way. Nawaambia ndio mjue, unaona? Mimi nilisema tu acha nimuokolee, but maybe I had an assumption, nilikuwa na bad assumption. Every time pesa yake na increase, expenses na increase. Namwambia, "You're not gonna make it like that." Alafu nikimwambia na jam na mimi. Yani anytime nikiongea anything about ile kumpatia si kama ile, "Hey, hey, you know you can do this better," hiyo ni shut down kabisa. Anani shut down kabisa. Sasa mimi nauliza, "Oh, poor me." Naambia, unajua nini? Inafaa ujue hizi vitu prior to. Kwa sababu one day uza end up you're the one making all the financial decisions. Kama uku prepare every time nakwambia advice una shut down. I'm older than her. Hata hiyo respect hakuna. Hiyo unaona kama ni competition. Bad attitude. But guess what? Amekuwa broke. So akiwa broke, I mean, nobody has to tell you. Kukuwa broke inakufundisha adabu. Inakuwa tu explicitly you're broke. So what do you do? Nothing. You're broke, you're broke. No. Ngeingia. Ah, acha tuishike hiyo place ya plane tu. I mean, what do we do? Gapla kidogo the whole day, lakini nimekatisika leo kidogo. Iko nje kwa baridi mwoga nashikwa na homa. So lungs zangu zina na breathe hiyo nini. So I don't want to do that right now. Sitaki kuwa outdoors sana. Tanikatia bure. So that's what I'm planning to do. Sasa tuingie hiyo place ya plane tuone inakaaje, turudi. Hata maji sina bana. Hii maji ilikuwa ice. Oh, ina melt. It's melting at least kidogo. That's good. So leo kuna barabara imefungwa, by the way. Wana try kubomoa bridge. It's shut down kabisa hiyo barabara. So wana try ku demolish bridge fulani hapo hivyo. Oh. Usingizi inanishika bana. Na sijailala, mulala tu siku kawaida. Ama ni nini? Why? Why? Try kuwa proactive. If you don't know something, kuwa keen, andika. Mu sema I'm so dumb and stupid, I have to write notes. Mu andika notes. Nasema tu, I don't know what I'm doing, naanza kuandika ma notes. Anything, naandika tu notes. Sababu najua I will need it. Alafu ukiandika hizo notes, kama ni kwa book, mutumia one book. Musema ile, hata inanga title, ni ile tuseme kama it's my journal. Ile anything, yani suppose nasemaje, like for example, kubuy camera. Nisema I want to buy a full frame camera, naandika chini. What brand, naandika chini. Yani okay, kama niko na ile decision ya maybe I'm planning to get a more photography center, naandika chini gani. Cinema center, naandika chini. Umeona hivyo sasa? So yani either way, alafu nasema everything kwangu yongo ni kama priority. Mu stick kwa priority. Nasema aje, I want to do this. I'm going to do this and this and this. Acha niongeze heat hapa hivi, nasikia baridi sana. Ama niweke hapa na hapa, nitoe hapa juu. Musema tu anything I do, mujiekea limit. Nasema I want to do this, alafu naekea goal. Everything kwangu ni goal, by the way. Sababu niligundua ukiwa na goal, it might take you a while, but you'll get there eventually. Unaona? Juu kama sahii nilianza na niko na Sony nne, sita all the way, all together. Musema nne full frame. Four full frame cameras. But ni more than I need, to be honest. Kudanganyi, ni more than I need. But ni ile wife amenibuyia moja last year. Umeona hiyo akunibuyia camera na ako broke. I don't know why she did that, but maybe that's not she decided. Yangu nilibuy last year, FX2. Hiyo FX2 nimebuy because niliuza FX3 kwa best. Sitaka kuiuza, ni ile tu somebody needed it, ilikuwa out of stock, nikamuuzia, unaona? Nikamuuzia tu, aitwa Victor. Ako University of California, Berkeley. Yeye ni journalist student or something. So unakuwa na plan tu polepole. Ukiona album iko na DJ system, it take some time kuibuy, by the way. Nimeanza kubuy DJ system, I don't remember when exactly, maybe nimekuwa, I've always had a DJ system kwa sababu mupenda ku DJ ile, I love music. So actually, let me be honest, mupenda music imemixiwa kwa ile DJ mix. That's what I love. So what happened kuja hapa States, sikuwa na DJ mixing anything. Napenda hiyo mixing, sijui kwa nini, I just love it. Ile vile ngoma, unajua mixing, yani unaweza, you can do whatever you want. Unaweza kuwa ngoma ziko slow, uzi speed up, utoe sound, utoe vocals, whatever you want. Itonga stem. So I love doing all that. Kuja States niliboeka, akisema what I'll do ni ile I'll get the songs that I want, niweke kwa playlist, alafu what I used to do ni hivi bedroom DJ, na create mix yangu kwa hao when I have time, alafu na record kwa CD. So gari yangu ilikuwa sijui ni 6 CD changer, 6 ama 12, 6, sikumbuki poa, it's been a while.
So nachukua hizo ma CDs naeka ndani. So as I'm driving, nasikiza tu ngoma as I'm driving. I'm just listening to music as I drive. So na feel kama niko home juu that's niko naishi na ma roommate. So roommate sometimes hauna ile, you can't play loud music because maybe kuna watu wanaingia shift ya morning, afternoon, usiku. Uko na ma roommate hapa US, job yoga 24 hours, by the way, 24 hour job. Naona utakuwa unaamka sasa umelala, kuna watu wako job, ukuja asubuhi kuna so I wanted to respect their privacy. So I was playing music in my car, basically full time in my car. Sifanyi anything outside my car, and I play everything in my car. That's what I used to do. Na ilikuwa poa, by the way, ilikuwa poa sana. Problem ni ile tu baadaye tukakosana kosana, but ni hivyo bana. So that's what I used to do. Because nikaona it's good to have my own DJ system. Ile nataka sound ikuwe loud enough. Na barabara imefungwa, that's why kuna traffic hapa hivi. Ona. So what I did ni ile napata nikanunua mixer inaitwa DDJ SX2. I think that's what I have, SX2. Si noma sana, but it's good enough. Unatumia PC computer. Oh my goodness. Hii traffic. Sijui ni change mind. Do I really need to do this? Itabidi ni abort hii story, by the way. Niende place ingine juu hapa kuna mahali tunaenda bana. Naona. Kuna mahali naenda hapa. Oh man, come on. Hii traffic hii ni barabara imefungwa. Naweza enda wapi sahii, by the way? Jojo Kilimanjaro ama? Ah, tuende Tamu Grille. Tuende Tamu Grille bana, sijui. Siko apply kwenda huko bana. Jua wife anatazishia. Ananiambia, "I don't want to see you in Minneapolis." No. I'm gonna have to go. I'm so sorry, people. I'm just driving around, so sina mpango yoyote. Let's keep driving. I didn't think it happen hivi. Hey, kumbe ni noma hivi traffic. Anyway, ndio hiyo bana. So basically ilikuwa hivyo, ilikuwa nikanunua DJ system, nikanunua maspika zilikuwa za mbao mbili. Best yangu alikuwa anafanya, nikamwambia, "Hey msee, unadungi DJ?" Anamjua anadu DJ. Nikamwambia, "So buy hizi speaker za mbao. Unapenda hiyo bass hiyo." Akabuy. Nikabuy za plastic juu mimi sikuwagi na, I don't really mix as much. Nikabuy tu speaker za kawaida za plastic. But nikabuy subwoofer ya mbao. So kuna ile lows ni low, alafu hizi speaker za plastic ziko na high, mids na high. So na cover every spectrum. That's basically what I do. So basically ile whatever I need, because I have kids, by the way, because I have kids. Najua my primary objective ni kulipa mortgage, kununua groceries, my kids to put them through school. That's my primary objective. So what do I do? Mtu I can make sure my primary needs are taken care of. Alafu any extra money ndio sana nafanya vitu zangu kando kando. Because siwezi sema ati nanunua mamtambo na watu hiyo wako na njaa, naona. Haita make sense sana hivyo because it's like I'm stealing from them, naona, just to feed my hobbies. Pole pole tu, by the way, that's what I do. Mfanyanga hiyo pole pole tu. Asikini naona kama naenda Tamu Grille, anafunga 7. I'll go to Tamu Grille. Sijaenda huko for a while. Ama ni skip tu. Juu watajua, atajua tu niko hapo. Wife atajua tu. What to do, what to do. I don't even know what to do. Ah, naenda, naenda. I didn't plan to. Twende tu. Haiko mbali na hapa. So that's what happened, by the way. So you take care of the family, alafu you take care of your needs. Sasa mara mob ile needs pia ina cover wife. Ule wife pia waga na cover pia bills zake because mi ndio niko primary, nalipanga everything. Na every month na nikakaa chini nalipa mortgage. Ni uzuri ni online, ni hiyo ni online, nalipa online. Alafu kuna nalipa stima na check, trash na check, maji na check. Nimesahau gani ingine? Trash, power, water, gas. Hizi ni nne, hizo nne. Alafu of course masimu, simu, all the phone, cell phone ya wife yangu, watoi wote, kila kitu. Kile wife yo lipia sijui ni hizi ma subscription za TV, which I don't really watch TV mimi. Alafu na kuna hizo hizo mbili, that's it. Na gari yake basically. Mulipa insurance wanatoa tu automatically. I don't even pay for it. Hiyo wanatoa tu automatically. So hiyo hakuna haja kushughulika nayo. That's what I do. Responsibility. So whatever is extra ndio mufanya hivi na save for retirement na buy my stocks, alafu whatever is left over na ndio nafanyia hizi activities zangu. But so far because I'm really aggressively investing, Nimeacha kubuy vitu za raha raha. So I tend to stick with what I have. Kama si niko na kamera ngapi? Nne full frame. Ndazikeep nne. If I'm gonna get rid of them, ndaziuza because I want to get the money back. Sitaki ku waste hiyo do. Ama ndai trade in something newer. Kuna A7 V, I'm not really impressed with it. Iko na features mzuri, but niko na A7R5 which has more features than A7 V. Naona, so I don't really need that at the moment. Niko na kamera tatu za video, I'm comfortable. Alafu hizo A6600 hizo naweza ziuza, I can sell them. But moja ni ya wife, ingine ni yangu. So if I can sell them with a pair, sasa hiyo ni mufanyia naye live stream ama tu ni extra camera to have. Hizi ni hobbies over time, over time. Naona tunasema hivi, when you earn money unajiwekea pesa kidogo tu ya kufanya mambo yako ile tu, hata kama if you're making good money, put 1,000 every month. 1,000 tu ni ya just doing your stupid things. Naona disposable income, weka 500. Kama honestly last year sikuspend anything. I'm really niko na run truck moja na truck moja iko na payment, but your payment iko valid because that means just having that truck means more money. Umeona, hata kama nailipia, I'm not losing. I'm losing, but I will gain more. Gains zina supersede whatever I'm losing. Umeona, hiyo ndio back and forth. So that's what it is. So wacha tuende Tamu Grill kama amefungua. Sijaenda huko sijui for months, by the way, months and months. So hopefully itakuwa a good trip. I think so, hopefully. If not, tutajaribu next time. No, tajaribu next time. Sijakuwa huko siku mingi sana. I think the last time nilikuwa huko ni kwa December, if I'm not wrong, ama early January. But tuende tu anyway, tuende tu, it's worth it. Salimia Jojo pia, sijamuona siku mingi. So hapa ni kuingia Minneapolis. Hii ni tonga 35W North. Tuna come from the south, tunaingia south of Minneapolis. Kama angalia hiyo view, kuna hiyo skyline. Kama unaona hiyo skyline, sijui kama mnaiona from a distance ya downtown. Hope hakuna traffic hapa pia. Please, please don't have traffic here. Kuna traffic everywhere. Ah, manze, hiyo barabara inakatisia. Kuna bypass imefungwa, bypass. Wanabomoa bridge. So imefungwa kabisa, it's like shut down completely. So wanabomoa bridge sasa pole pole. That's why tunaona kuna traffic hapa hivi. All the traffic imekuwa redirected kuja hii side. So anyway you go itakuwa a little bit complicated. Switch line. Mimi naweza ingia downtown. Niko, I'm on a joyride. Siko nini, siko, I'm not really heading anywhere in particular. Oh, pia kuna polisi ama kuna accident. Mimi niko joyride tu hapa hivi, by the way. Even though my camera looks really bad, so sawa tu, tuta adapt. Maybe kuna accident, kulikuwa na accident hapa naona. Gari nne. Mmoja alishika brake akawa distracted. By the way, usiangaliange simu kwa drive. You never know. No, that could be the last day thing you'll do in this life. Afadhali upay attention. Juu kuna wase who driving hata sijui nisemeaje. Acha nikae laini. Hii naenda Tamu Grille. Acha niende Tamu Grill if possible. No. There's nothing I can do. Oh man. Nothing I can do. Tuende huko sasa. Niko distracted kidogo. Poleni bana wase, pole sana. Lakini ndio hivyo. Tunaingia downtown Minneapolis hapa hivi because I can't deal with this traffic, man. I can't. I just can't. Can't, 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 can't. So taingia hapa downtown. Ndio downtown. Sijui kama mnaona hiyo view. I hope so. Itakaa poa kwa nyinyi kuliko mimi because mimi kamera yangu imekataa kunini kusimama straight. Unaona? Angalia. Ndio hiyo downtown. Umeona? Cheki. Skyline. Sijui inakaaje, I don't even know, but I'm really trying to hold the camera ndio muione. Ndio hiyo hapo. Hizo motion ile wanataka kuhit. Wana hit nyumba. They are hitting the building. Wana gas. Unaona, ndio hiyo basi. Tunaingia downtown. Tunaikaribia. Authorized buses only. We get it, we get it, we get it, we get it. So ndio hiyo bana. So ndio hiyo downtown basi. Kama mmeiona, sijui kamera iko the way it's supposed to be, but what to do, what to do.
Hiyo basi downtown. Sasa itabidi niishie Tamu Grille hapa hivi, Tamu Grille nikule maybe hata sijui ugali na mboga, ugali na mboga na whatever else they have. Alafu nitaendaje? Nimemiss hiyo place sana. Liko my Saturday trip. So downtown inakaa hivi by the way. Kaa jaiona downtown. Najua hii camera ni let down, imestick vibaya, but ile niko na ile glue ilikatika, ili doesn't work anymore. Lights imenishika hapa hivi. Oof. Ningetoa hizi mafilter juu inakaa weird saa hii because filter ziko off. Ya make ya video ya usiku? Ah, kuna haja video ya usiku bana. Unaona, kuna haja. Sasa ni homeless nini? Eh, wanakaa kwa homeless. Kwa homeless ni very easy by the way. Being homeless. Ina happen really fast. Kile do it's getting dark, natoa hii filter hapa. Oh, kamera ni hot ni aje. So mnaniona sahi? Na nimeitoa. Na hii pia hii naitoa baadaye. Where do I put it? Mali itapotea hapa. Nimeitoa ndio mnione. Acha ni center bas, twende. Juu ina get dark. Naweza make a night video pia if you want. Nikitoka Jojo itakuwa giza already. Lakini I don't know what to do. Kama ni buy super glue. So tuko downtown hapa hivi. I don't like, kuna matruck hapa. Kwani nini inaendelea hapa? Kuna matruck ngapi? 1, 2, something is going on over here. Maybe kuna event mahali. Kuna watu wamekaa hapa hivi, kuna event inaendelea. Wame drop matrailer, maybe kuna concert hivi. Nakoga hivyo, hiyo ndio routine hapa hivi. Kama kuna concert, watamsia na acha niingie hii laini, naenda Washington Avenue all the way. 3rd Street, 2nd Street. Ndio hiyo Washington ni kama 2nd Street hivi. Nitonga hivyo. Na apologize na hii kamera yangu bana iko too shaky. Lakini itabidi ni buy super glue. Acha nitoe hii pia. Naweza toa? Atuiwache tu, too late. Nina kamera kubwa hapo hivyo. Lakini ilibidi nitumie kamera by the way. Nilibuy kitambo 2, 3, 2 years ago, I think 2.5 years ago. Sijaitumia, nikaona acha tu ni iweke hapa kwa gari, nimeshow na do job because you know lazima ipate ile I'm giving it the run around. Ipate mileage ama vipi? Unaona? Ni poa though kwa giza giza ni poa sana. Ni vile tu haikukuwa haibalance poa because hiyo lens iko front heavy, lens ni mzito kidogo. So karibu ile glue yangu ilikuwa hapa, glue gum na nini. So I'm planning to fix it. Tuende Tamu Grille ama vipi? Tuende Tamu Grille. Labda ndio mekia video usiku basi. Or maybe not. Sijui, I don't think so. I could. Yo funga 7, so niko na kama an hour and a half. An hour and a half. Kama open, hata sijui kama open. It's been a while. Kulikuwa na ile Operation Metro Surge. Watu wa ICE walikuwa hapa hivyo wana America yoga funny sana. Kuna malo, somebody shows up alafu ana disregard to law, unaona? Wanaanza kudiscriminate. Immigrants ndio minority. We are the minority. So mbona unapika na watu wanyonge kama sisi? We don't do anything. Sisi tunakam tu kusurvive hapa hivi. But ile scapegoat, watu, I don't know, anyway, it's what do you do? Kwa hivyo full time. Okay, battery inaisha, sema battery inaisha hapa hivi. Nimenyesha sana. Hopefully video itakaa poa. Nimestick camera kwa window. Very weird kwa watu wengi. Sasa video nini battery ikizimika ni bahati mbaya. Nilichange route to kuja hapa hivi instead of kwenda Kwa nini kwa airport. But niko na charger though. Ouch. Ino by ukishika na light moja inakushika light zote zinakushika by the way, inakuwaga hivyo. One light, all lights zinakubamba. Unaona? Hakuna ujanja hapa. But nda charge hii battery, I mean camera. And it's some type of super glue. Imezimika. Too bad. So sawa sasa namaliza video hapa basi, unaona ile hii part imebaki ingine hii, unaona? Tamaliza. Tunakaribia. It's giving up the ghost. Pia nimewasha heater, so kuna ile heat ile it's too hot. Alafu at the same time na drive. Kuna heat kwa gari, so itakuwa weird kidogo. Anyway, it is what it is. Nataka kuswitch kwa camera, nitumie kamera ingine instead. Sawa sema ndio hivyo, naingia hapa Tamu Grill, tutaongea in the next video. Poa poa se. Peace. See you in the next one. Nianze na ya nyuma.